Way to the heaven.
Hautapata njia yako kuelekea mbinguni.
And then the Bible continues saying,
Kisha Biblia inaendelea kusema, kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 27,
in the book of Revelation, chapter 21, verse 27. Nitarudia tu kwa Kiswahili. Lakini kitu kichafu
lakini kitu kichafu
hakitaingia humo kamwe,
hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote
wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu
atendaye mambo ya aibu
au mambo ya udanganyifu,
au mambo ya udanganyifu,
bali watakaoingia humo
bali watakaoingia humo ni wale tu
ni wale tu ambao majina yao
ambao majina yao ambao majina yao ambao majina yao yameandikwa
ambao majina yao ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima
katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo wa Mungu.
cha Mwana-Kondoo wa Mungu. Watu wa Mbuinzau, precious people, what does the Bible say?
Watu wa Mbuinzau, watu wa dhamana. Biblia inasema nini?
Anything that is detestable,
Chochote ambacho kimeharibika,
anything that is defiled
chochote ambacho kimetiwa unajisi hakitaingia katika ufalme wa Mungu.
will not enter in the kingdom of God. In the life we are living today, there are many things that people are doing
Maisha ambayo tunaishi leo, kunayo mambo mengi ambayo watu wanafanya na wanaweza kunajisika.
and they get defiled. When you look at the tradition of this land,
Unapotazama utamaduni wa maisha haya,
when you look at the tradition of different communities,
unapotazama utamaduni wa jumuiya tofauti tofauti,
it has been defiling the life of people.
imekuwa ikitia unajisi maisha ya watu.
You went to Muganga and he cut your body,
Ulienda kwa mganga akakata mwili wako, na kupitia kukatwa huko, haleluya, ukanajisika.
and through that cutting, hallelujah, you became defiled. The Lord is saying, anyone who has been defiled will not enter.
Bwana anasema yeyote aliyenajisika hataingia.
Anyone who lives a shameful life will not enter.
Yeyote anayeishi maisha ya aibu hataingia.
Today, people are living a shameful life.
Leo watu wanaishi maisha ya aibu,
Men are living a shameful life.
wanadamu wanaishi maisha ya aibu, kina mama wanaishi maisha ya aibu na wajali kupitia ile maisha wanayoishi.
Women are living a shameful life. And they are not worried by the life they are living. Have you asked yourself a question?
Je, umejiuliza swali mwenyewe?
But when you ask yourself a question,
Na unapojiuliza mwenyewe swali, kila mtu anasema ile mtindo wangu wa kuvalia chaguo langu.
everybody is saying, my dressing, my choice. Everybody is saying, my life.
Mtu anasema maisha yangu, ilhali Bwana anasema hiyo maisha unayoishi leo sio maisha yako.
And yet the Lord says, that life you are living today, it is not your life. That life you claim that it is yours, it is the life of God, the creator of heaven and earth.
Hiyo maisha unayokiri ni yako, ni maisha ya Mungu muumbaji wa mbingu na nchi.
Therefore the Lord said, and he swear, he swear, anaapa, he swear, he swear, he is swearing that anybody who is living a shameful life
Hivyo Bwana anasema na anakiri, anakiri, anaapa, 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 anaapa ya kwamba yeyote anayeishi maisha ya aibu hataingia katika ufalme wa Mungu.
will not enter in the kingdom of God. Anyone
Yeyote, yeyote anayeishi maisha ya uongo hataingia ufalme wa Mungu.
who is living a deceitful life will not enter the kingdom of God. But I want to remind you, these are the days that our Lord prophesied,
Lakini nataka kukumbusha, hizi ndio siku ambazo Bwana wetu alitoa unabii na akasema, katika siku hizo upendo wa wengi utapoa,
and he said, in those days, the love of many shall wax cold. People will stop loving God.
watu wataacha kumpenda Mungu, na ikiwa utawakemea watakuchukia na waseme,
And if you rebuke them, they will hate you and say, oh, Jesus died for us.
oh, Yesu alitufia, oh, namjua Yesu.
Oh, I know Jesus. They want Christ,
Wanamkiri Yesu, wanataka Kristo lakini hawataki hilo neno, wanataka maisha yao wenyewe.
but they don't want that word. They want their own life. Hallelujah.
Haleluya!
Precious people, while you are there doing your business, while you are there selling and buying,
Watu wa dhamana, wakati uko pale, ukiwa katika biashara yako, ukiwa pale ukiuza na ukinunua, je, imekusumbua kuhusiana na jina
have it bothered you about your name?
Fulani.
I come from a Kikuyu land.
Natoka kwa ile mji wa Wakikuyu, na kwa mji wetu wa Wakikuyu kunayo makanisa fulani ambapo wanajua washirika wao kwa nambari zao.
And in our Kikuyu land, there are some churches where they know their members by their number. Hey, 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 hallelujah.
Hey, haleluya!
They're very funny.
Ya kushtusha sana.
They know their members,
Wanajua washirika wao,
and the members of those churches,
na wale washirika wa hizo makanisa kila wakati wanasema
they normally say, I am a certain believer in a certain church,
mimi ni muumini wa muumini katika kanisa fulani,
and I am number this and this.
na mimi ni nambari hii na hii.
Oh, I have a message to you.
Ninayo ujumbe kwako ya kwamba hiyo
That one will not guarantee you
haitakupea ile thibitisho
to enter the kingdom of God.
kuingia ufalme wa Mungu.
That one will not bring surety of you entering the kingdom of God.
Hiyo haita kuleta ile uhakikisho ya wewe kuingia katika ufalme wa Mungu.
Therefore, you better you change from your life.
Hivyo ni heri, ni vyema ubadilike kutoka kwa maisha yako.
Today, we have people who are living shameful life.
Leo tunao watu wanaoishi maisha ya aibu, wanaishi maisha ya kudanganyika, wanaishi aje maisha ya kudanganyika?
They are living a deceitful life. How do they live a deceitful life? They know very well
Wanajua vyema kabisa
that the person they are living with,
ya kwamba yule mtu ambaye wanaishi naye
he is not his husband.
si mume wake, wanajua, lakini wako kwa kwaya.
They know, but they are in the choir. That one is living a deceitful life,
Hiyo ni kuishi maisha ya kudanganyika, kujidanganya mwenyewe ya kwamba utaingia mbinguni, na unajua vizuri kabisa mahali fulani kunaye mwanamke ambaye analia
deceiving yourself that you will enter heaven. And you know very well, somewhere there is a woman who has cried because you took away her husband.
kwa sababu ulimwondoa mume wake.
There are some children who are crying because you took away their father.
Kunao watoto fulani ambao wanalia kwa sababu ulichukua baba yao.
It doesn't matter whether you are serious choir member.
Haijalishi ikiwa wewe ni wa kumaanisha sana kwenye kwaya, haijalishi
Doesn't matter whether you are a renowned person in that church.
ikiwa wewe unajulikana sana kwa hilo kanisa,
But I've come to surprise you.
lakini nimekuja kukushangaza
That is living a deceitful life.
la kwamba hiyo ni kuishi maisha ya kujidanganya.
You are living a deceitful life.
Unaishi maisha ya kujidanganya.
Hallelujah.
Haleluya!
You know very well the business you have.
Unajua vyema kabisa biashara ambayo uko nayo, ulienda kwa waganga na ukachukua
You went to the waganga and you took away to some kamotes to work in that business.
kamotezi ili kufanya kazi kwa hiyo biashara.
Wewe enda kanisa kabisa.
Wewe enda kanisa kabisa, endelea kabisa,
Yes, just continue. But if you're not going to change,
lakini ikiwa utabadilika,
the judgment of God, the word of God will one day follow you wherever you shall be.
hukumu ya Mungu, neno la Mungu siku moja itakufuata popote utakapokuwa.
Yes, that is the truth of the matter.
Ndiyo, hiyo ndio ukweli wa mambo.
You know very well that you are a drunkard.
Unajua vyema kabisa ya kwamba wewe ni mlevi, unakunywaga kadogo.
Unakunywanga kadogo. Ati priest alisema kadogo si kabaya,
Ati yule kuhani alisema kadogo si kabaya, bora usilewe.
bora usilewe. Ati Yesu alitengeneza pombe.
Ati Yesu alitengeneza pombe.
Uongo wa shetani.
Uongo wa shetani.
Yesu hakutengeneza pombe.
Yesu hakutengeneza pombe.
Watu walipokunywa hawakulewa kama wewe, hawakunuka kama wewe.
Watu walipokunywa hawakulewa kama wewe, hawakunuka kama wewe.
Unajua pombe inanuka, hawakunuka kama wewe.
Pombe inanuka, hawakunuka kama wewe.
Na unajua pombe ya siku hizi pia
Na unajua pombe siku hizi pia watu wakikunywa wananuka kama segere.
watu wakikunywa wananuka kama segere. Unajua segere?
Unajua segere?
And then you say, that is what we know.
Kisha unasema hiyo ndio tunajua.
That is living a deceitful life.
Hiyo ni kuishi maisha ya kudanganyika.
You better change.
Ni vyema ubadilike, ni vyema ubadilike, ni vyema ubadilike.
You better change. You better change. Maybe you are there and your work, it is to steal from the pharmacies of the hospital.
Pengine uko pale na kazi yako ni kuiba kutoka kwa wenye madawa wa hospitali na mnaenda kuuza.
Na munaenda kuuza. You have your own chemist.
Uko na ile duka lako la dawa na unajua vyema kabisa
And you know very well some of the medicines Are selling,
Baadhi ya madawa ambayo unaziuza
they have been stolen from the hospitals.
zimeibiwa kutoka kwa mahospitali.
You are living a deceitful life.
Unaishi maisha ya kudanganyika.
You better change.
Ni vyema ubadilike, ni vyema ubadilike, kwa sababu jina lako halitapatikana kwa kitabu ya mwanakondoo wa Mungu.
Better change. Because your name will not be found in the book of the Lamb of God. Therefore tonight, the Lord is calling us.
Hivyo usiku wa leo Bwana anatuitia, Bwana anatuita, Bwana anakuitia, Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita.
The Lord is calling us. The Lord is calling you. Mama, the Lord is calling you. Oh, the Lord is calling you. The Lord is calling you. The Lord is calling you. And he is asking a question.
Anauliza swali,
What bad did you see of him? What bad thing? What are the things
ni vitu gani hizo
that are bad you saw in the Creator?
ambazo ni mbaya uliziona katika Muumbaji?
He is saying, come that we may reason together.
Anasema kuja ili tuweze kuwazia pamoja, kuja ili tuweze kuwasiliana pamoja, kuja ili tuweze kuwazia pamoja.
Come that we may reason together. Come that we may reason together. People are living a deceitful life.
Watu wanaishi maisha ya kudanganyika
And they think that God does not see.
na wanadhania Bwana haoni.
They think that God will not hold them accountable.
Wanadhani Mungu hatawaambia watoe hesabu.
And when you tell them, the Lord is a judging God,
Na unapowaambia Bwana ni Mungu wa kuhukumu, wanakuambia unajua majira ya kuhukumu ilikuwa ni ile ya kitambo, ati sasa tunaishi maisha ya neema,
hey, they tell you, unajua, majira ya kuhukumu ilikuwa ni ile ya kitambo. Ati sasa tunaishi maisha ya neema, provided kuna damu ya Yesu.
bora tu kuna damu ya Yesu.
Oh, everything is okay.
Oh, kila kitu iko sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is telling us, we better reform.
Bwana anatuambia ni vyema tubadilike, ni vyema tubadilike.
We better reform. Let us not live a defilement life.
Wacha tusiishi maisha ya kunajisika,
Let us not live a deceitful life.
tusiishi maisha ya kujidanganya.
There might be some of great worries.
Yaweza kuwa kunazo ile kusumbuka sana, pengine unasumbuka
Maybe you are worried. If this man goes away,
ikiwa mtu huyu ataenda
and he is the one who is facilitating my life,
na yeye anafadhili maisha yangu, ninaendaje kufaulu kwa maisha?
how am I going to make it life? But when I read the Bible,
Lakini ninaposoma kwa Biblia
I find a certain prostitute.
ninapatana na kahaba fulani.
She found out that Jesus, on that night, he was eating in the house
Aligundua ya kwamba Yesu katika usiku huo alikuwa akikula kwenye nyumba
of Peter the Pharisee.
ya Petero Mfarisayo, na akasema, nimesikia kukuhusu ya kwamba anasamea, nimesikia kukuhusu na kwamba unarejesha, nimesikia kukuhusu
And she said, I have heard about you that he forgives. I have heard about you that he restores. I have heard about you that he gives back the lost things.
ya kwamba unarudisha yale yaliyoibwa.
She went on that night, and after arriving there, she fell at the feet of Jesus.
Alienda usiku huo, na alipofika pale akaanguka miguuni pa Yesu.
She fell at the feet of Jesus.
Alianguka kwenye miguu mwa Yesu.
And after falling at the feet of Jesus, she touched the feet of Jesus.
Alipoanguka miguuni pa Yesu, akaguza miguu ya Yesu, akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kutubu,
She began to cry. She began to weep. She began to repent. She began to seek mercy from Jesus.
akaanza kutafuta rehema kutoka kwa Yesu.
And for sure, Jesus touched her life.
Na kwa hakika Yesu aliguza maisha yake.
Today, you don't need that man to survive.
Leo hauhitaji mwanaume huyo ili kujimudu,
But you need the man of the men.
lakini unahitaji mwanaume wa wanaume,
And his name is Jesus.
na jina lake ni Yesu, na maisha yako itabadilika.
And your life will be restored. Could it be true?
Je, yaweza kuwa ni kweli una wasiwasi?
You are getting worried. I am so sick.
Mimi ni mgonjwa sana
I don't know.
Bwana, na sijui ikiwa nikimpokea Kristo nini itafanyika.
I don't know if I receive Christ, what will happen? Precious person, precious people.
Mtu wa dhamana, watu wa dhamana, Bwana anasema kuja jinsi ulivyo, kuja jinsi ulivyo, ukibeba mizigo yako, kuja kwa Yesu.
The Lord is saying, come the way you are. Come the way you are. Carrying your burdens. Come unto Jesus. The Lord is saying, it doesn't matter whether your sins Is like a mountain.
Bwana anasema haijalishi ikiwa dhambi ni kama mlima.
The Lord is saying, even the murderers, the Lord can forgive.
Bwana anasema hata wale wauaji Bwana anaweza kuwasameha.
He forgave Saul on his way to Damascus,
Alisamea Sauli kwa njia yake kuelekea Damascus,
going to kill the church,
akienda kuua kanisa, akienda kuua waumini.
going to kill the believers. On his way, he had an encounter.
Kwa njia yake alikutana.
The only thing you need is life.
Chochote ambacho unahitaji kwa hii maisha
It is not the money you are looking for.
sio pesa ambazo unazitafuta,
It is not the education you are looking for.
sio masomo ambazo unazitafuta, sio amani ambayo unaitafuta,
It is not the peace you are looking for. It is not the marriage you are looking for.
sio ndoa ambayo unaitafuta, bali
But you are in need of an encounter.
wewe unahitaji ya kukutana na, wakati utakutana na uso wa Mungu, wakati utakutana na nguvu, nguvu na nguvu na nguvu ya damu ya Yesu, maisha yako itabakia sawia.
The moment you encounter the face of God, the moment you encounter with the power, with the power, with the power, with the power of the blood of Jesus, your life will not remain the same again. The moment you shall encounter the authority of the cross, oh, hallelujah, it shall be over.
Wakati utakutana na mamlaka ya msalaba, oh, haleluya, itakuwa imekwisha.
We were not better like you.
Hatukuwa wema kukuliko wengine wetu jinsi tulivyo leo.
Some of us, the way we are today, hallelujah, it is an encounter of our Lord Jesus that have changed us.
Haleluya, tulikutana na Bwana wetu Yesu Kristo ndiye akatubadilisha.
Among us here today, it is a former witch doctor.
Miongoni mwetu hapa leo ni mganga aliyekuwa, huyo anayechukua video hapa alikuwa mganga hatari.
Huyu anachukua video hapa, alikuwa mganga hatari. Hey, akigangulia watu.
Hey, akitabiria watu.
The Christian went to him.
Wakristo walienda kwake, wasioamini walienda kwake, lakini hawakuwahi jua ya kwamba hata yeye alihitaji kukutana
The unbelievers went to him. But they never knew that even him, he needed an encounter. Hey, and his life changed from there.
na maisha yake ikabadilika. Kutoka hapo leo anatumika
Today, he is serving not the God of Ukambani.
sio kwa Mungu wa Ukambani, hatumiki kwa miungu ya ulimwengu huu, anamtumikia Mungu anayeishi.
He is not serving the idols of this world. He is serving the living God. I know some of us here, they have visited some witch doctors.
Ninajua wengine wetu hapa walikuwa wamepatwa, wametuma ujumbe wa ufupi kwa mganga,
They have been visiting some witch doctors.
wamekuwa wakitembelea waganga.
You know the things witch doctors do.
Unajua mambo ambazo waganga wanafanya, hiyo ndio alikuwa akifanya.
That is what he was doing. But today, we have a testimony that the blood of Jesus, that the cross of Jesus, it is what we need in this life.
Lakini leo tunayo ushuhuda ya kwamba damu ya Yesu, msalaba wa Yesu imefanya kazi katika maisha yake.
It is not that man.
Sio huyo mwanaume.
Unajua siku hizi unasema ati you need a sponsor.
Siku hizi unasema unahitaji wa kukufadhili.
I'm telling you, the sponsor of the sponsor,
Ninakuambia ule mfadhili wa wafadhili ni Bwana wetu Yesu.
it is our Lord Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Among us here was an addicted alcoholic man.
Miongoni mwetu hapa kuna yule aliyekuwa mraibu wa ulevi wa ile pombe.
Pombe was his daily lifestyle.
Pombe ilikuwa mtindo wake wa maisha,
But Jesus Hallelujah.
Haleluya!
And you need to believe.
Na unahitaji kuamini kwa sababu Yesu alikufa kwa wenye dhambi.
Because Jesus died for the sinners. Jesus, he did not die for God people, for good people.
Yesu hakukufa kwa watu wazuri.
If you are good people, he could not appear.
Ingekuwa ni watu wazuri angejitokeza.
Maybe you are asking yourself, how am I going to make it?
Pengine unajiuliza, naendaje kujimudu kufaulu?
I had a relationship with this woman.
Nilikuwa na uhusiano na mwanamke huyu
And I have been having this relationship with this woman.
na nimekuwa na uhusiano na huyu mwanamke,
Even I have shared some children with her
hata nimepata watoto fulani na yeye nje ya ndoa.
out of marriage. How am I going to be born again?
Ninaenda kuokoka namna gani?
The Lord is saying, come that we may reason together.
Bwana anasema kuja ili tuweze kufikiria pamoja.
He restores life.
Anarejesha maisha, anarejesha ile sifa, anarejesha ile heshima.
He restores dignity. He restores dignity. May the Lord restore dignity in your life.
Bwana anarejesha heshima.
Hallelujah. And the Lord is calling us that we may come back to him.
Haleluya! Bwana anatuitia ili turudi kwake.
Hallelujah.
Haleluya!
That boyfriend,
Huyo rafiki wa kijana ambaye unamwona ya kwamba akiniacha sitaweza maishani, na unaweza wazia leo
you see that if he leave me, I'm not going to make it in life. And you can imagine, today, people are killing one another.
watu wanaua mmoja kwa mwingine.
We have had cases where boyfriend have killed girlfriends.
Tumekuwa na kesi ambapo rafiki wa kiume ameua rafiki wa kike.
We have had cases where girlfriend are killing boyfriend.
Tumekuwa na kesi ambapo rafiki wa kisichana ameua rafiki wa kiume.
It was just last year, here in Makindu, from KMTC, we had a lesbian killing another one.
Ilikuwa tu mwaka uliopita hapa Makindu kutoka KMTC tulisikia yule mlawiti akiwa mwingine,
Hii mishoga, ni milawiti mishoga ya wanawake.
ile ushoga wa wanawake, ulawiti.
So, maybe you are lesbian.
Pengine wewe ni mlawiti, pengine wewe ni mlawiti.
Maybe you are a lesbian. But the Lord can restore dignity.
Bwana anaweza kurudisha heshima.
The Lord can restore honor.
Bwana anaweza kurejesha heshima.
Maybe you are there.
Pengine uko pale, wewe ni mshoga,
You are homosexual. Your work is sleeping with other men.
kazi yako ni kulala na wanaume wenzako,
You don't have the desires for the women.
hauna ile tamanio kwa wanawake, unakaa kama yule mnyama.
You look like an animal. You know these homosexuals, hata wamepitwa na ng'ombe.
Unajua washoga hawa hata amepitwa na ng'ombe.
Sijaiona ng'ombe ya kiume ikienda kutafuta ya kiume.
Ng'ombe ya kiume ikienda kutafuta ng'ombe ya kiume,
And yet God created mankind with five common sense.
ilhali mwanadamu, Mungu aliumba mwanadamu na akili zake zote tano, ilhali wanatusumbua.
And then they are disturbing us. Ati you know,
Ati unajua
niliumbwa hivyo.
niliumbwa hivyo,
Mama, tamanio yangu tu ni mwanaume.
tamanio langu tu ni mwanaume.
Hata ile kuku umelisha huko kwenu.
Hata ile kuku umelisha kule kwenu,
The chicken that you are rearing there.
kuku ambayo umeishi umeilinda,
Jogoo inakimbizananga na ya kike.
jogoo inakimbiza na kike.
So you have been living that life.
Hivyo umekuwa ukiishi hiyo maisha, maisha ya aibu.
The life of shame. No wonder the Bible says that if you are living a shameful life,
Si ajabu Biblia inasema ya kwamba ikiwa unaishi maisha ya aibu, Bwana kupitia neno lake anatangaza ya kwamba jina lako haitapatikana kwa kitabu cha uzima.
the Lord, through his word, declares that your name will not be found in the book of life. Maybe you are there.
Ndio sababu uko pale, pengine uko hapo unasema nilinajisika, nilinajisika
You are saying, I got defiled. I got defiled. I was raped.
na niliweza kubakwa, sioni ile faida ya maisha haya.
I don't see the importance of this life. Every time I look at men,
Wakati wote ninapotazama wanaume
I see like them, they look like animals.
ninaona wanafanana kama wanyama.
Maybe it is that life you are living.
Pengine ni hiyo maisha unayoishi, maisha iliyojaa na chuki
Life full of hatred because of the things that you encounter.
kwa sababu ya mambo ambayo ulipatana nayo.
The Lord is saying He can restore.
Bwana anasema anaweza kurejesha, kisha ukuje kwake.
May you come to Him. May you come to Him.
Tafadhali kuja kwake, kuja kwake.
Come to Him. His shoulders can take away the burden of your heart.
Mabega yake inaweza kuchukua ile mzigo wa moyo wako.
The shoulders of our Lord can carry the shame you are in.
Mabega ya Mungu wetu inaweza beba ile aibu iliyoko ndani.
The shoulders of our Lord
Mabega ya Bwana Beba
that thing
ile kitu
you are
ambayo uko ndani yake leo.
in today. Kama sio yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, hivi leo ningekuwa wapi? Kama sio damu yako Yesu, kama sio yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, hivi leo ningekuwa kama sio yako Yesu, oh, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, mimi msamaha ningepata. Oh, kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio damu yako Yesu, mimi na rehema, oh, kama sio damu yako Yesu, kweli kama sio damu yako Yesu. Uko hapo usiku wa leo na kuita kama umesema umechoka na mizigo. Bwana anasema karibia, msalaba, msamaha ningepata wapi? Oh, kama sio oh, kama sio mimi, kama sio damu yako Yesu, kama sio una rehema, na rehema. As that worship continue in the background,
Wakati ibada hiyo inaendelea,
I want to usher you
nataka kukaribisha
that you may draw closer,
ili muweze kuja karibu,
that we may pray together.
ili tuweze kuomba pamoja.
Maybe you are there,
Pengine uko pale,
your life has been very miserable.
Yako imekuwa mabaya sana.
Maybe you are sick
Pengine wewe ni mgonjwa
and you are worried.
na unashangaa
What will happen
nini itafanyika
with my life?
na maisha yangu.
Let me give you a testimony.
Wacha nikutolee ushuhuda.
The year 2020,
Mwaka wa 2020
my wife was diagnosed with ovarian cancer.
mke wangu alipatikana na ile ovarian cancer.
It is among the dangerous cancer.
Ni ile saratani miongoni mwa saratani mbaya kabisa.
And the moment it was established, the moment she was diagnosed,
Wakati alipatikana nayo
it was stage 3 advancing to stage 4.
ilikuwa katika kiwango cha 3 ikielekea kiwango cha 4.
As a pastor,
Kama mchungaji niliweza kusumbuka
I got worried because of her sickness.
kwa sababu ya ugonjwa wake, na tunajua
And we know that cancer,
ya kwamba saratani
it is the most dangerous diseases
ni ugonjwa mbaya sana katika maisha yake.
in this life. But I'm telling you,
Lakini nakwambia
I only needed an encounter
nilihitaji tu ile kukutana na uwepo wa Mungu.
with the presence of God. Today, she is alive.
Leo ako hai, alipona
She got healed without medication.
bila matibabu.
The Lord struck that cancer
Bwana aliondoa hiyo saratani kutoka kwa mwili wake.
out of her body. You are there.
Uko pale unateseka, haujui kile ambacho kinafanyika.
You are suffering. You don't know what is happening. Maybe you've gone to the witch doctors.
Pengine umeenda kwa waganga, mambo hayaendi vizuri.
Things are not working out. Maybe you've got gone to many pastors.
Pengine umeenda kwa wachungaji wengi, pengine popote unapoenda wanakuambia leta sadaka
Every time you go, wherever you go, they tell you, leta sadaka ya kujiunganisha na madhabahu.
ya kujiunganisha na madhabahu.
Umetoa kuku, ukatoa mbuzi, ukatoa ng'ombe, and things are not changing.
Umetoa kuku, ukatoa mbuzi, ukatoa ng'ombe, na mambo hayabadiliki.
Maybe you are there.
Pengine uko pale,
Kuna vitu unasikiaga kwa nyumba yako,
kuna vitu unasikianga kwa nyumba yako, unasikianga tu vitu, haujui ni nini.
unasikiaga tu vitu, haujui ni nini. Let me tell you, there are many testimonies.
Wacha nikuambie, kunayo ushuhuda mingi.
I was just ministering a crusade like this one,
Nilikuwa tunahudumu kwa mkutano kama huu wa hadhara,
na sikuwa najua among the audience
na sikuwa najua miongoni mwa wale wa kusikiza
it was one of ambaye alikuwa anapigwa na majini,
kulikuwa na mmoja aliyekuwa anapigwa na majini, alikuwa amerushiwa kunguni na viroboto.
alikuwa amerushiwa kunguni na viroboto. Maybe you are living that life.
Pengine unaishi hiyo maisha,
Umetoa dhabihu na maisha haifanyi, bado inakukula.
umetoa dhabihu na maisha haifanyi, bado inakukula.
Siku ya leo njoo tuombe.
Siku ya leo njoo tuombe.
Uko hapo unasema sitaki kuokoka, lakini kuna jambo linasumbua familia yangu.
Uko hapo unasema sitaki kuokoka, lakini niko na jambo inasumbua familia yangu.
Mzee wangu alitoroka, tunapigana kila siku, nahitaji amani in my marriage.
Mzee wangu alitoroka, tunapigana kila siku, nahitaji amani katika ndoa yangu.
You have tried to create an environment
Umejaribu kuweka ile environment kuleta amani, lakini haifanyi kazi.
kulete amani, but it is not working. Come, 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 we pray.
Kuja, kuja, kuja tuombe.
Jesus is a solution of everything.
Yesu ni suluhisho ya kila kitu.
Maybe you have aborted 5 times, 6 times, 10 times.
Pengine umetoa mimba mara 5, mara 6, mara 10, ni mzigo umekuwa ukiubeba na unashangaa mtu wa tabia kama yangu anaweza samehewa.
It is a burden you have been carrying, and you wonder, can someone of my character be forgiven? Can we pray?
Kuja tuombe.
Maybe you are there.
Pengine uko pale umejaribu kuacha uraibu ya pombe na dawa.
You have tried to stop addiction of alcoholism and drugs. Come, come we pray.
Kuja, kuja tuombe, kuja tuombe, kuja tuombe.
Come we pray. Come we pray. Prayers, it is free of charge.
Maombi ni bure, hakuna kulipisha.
There is no charging. Hallelujah.
Haleluya.
Kujeni tuombe.
Jeni
Sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, na rehema ningepata. Oh, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, uponyaji mimi ningepata kweli, kama sio damu yako kweli, kama sio damu, kama kweli damu yako Yesu, kama sio mimi, kama sio damu yako Yesu, kweli na kibali na kibali ningepata wapi? Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
sana, Wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
sana, Sia wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
sana, Ni Baba wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema
wanijua,
wanijua vyema Bwana,
sana, niko mbele. Wanijua,
wanijua
vyema. Kujeni hapa mbele, kujeni tu hapa mbele. Niletea wanaume wawili hapa mbele. Hata huyo mwingine akuje tu. Vyema Bwana, sana niko
mbele zako.
Lord, I know you know me better, Jesus. I know you know me better, Jesus. I know you know me better, Jesus. I have come before.
Jesus.
I know you know.
I know you know me better, Jesus.
Father, I have come.
Lord, before you.
I know you know me. I know you know
I know you know me better.
my sins, you know them. I know you know.
I know you know me better, Jesus.
Lord, you know my family. I know you know me better, Jesus.
I know you know me better, Jesus.
Father, I have come.
Lord, before you.
Oh, I know you know me. I know you know me.
I know you know me better, Jesus.
I know you know me. I know you know me.
I know you better, Jesus.
Oh, Johnny tuombe. I know you know me better, Jesus.
I know you know me better, Jesus.
Father, I have come. I know you know me. I know you know me better. Lord, I know you know me better. Lord, I know you know me better, Jesus. Lord, I have come. Baba wanijua, wanijua vyema, Roho wanijua, wanijua. Yesu wanijua, wanijua vyema.
Jesus,
Lord, I have come.
before you.
I'm making the final altar call.
Ninaitisha mwisho.
I'm making the final altar call.
Ninafanya ile uitisho wa mwisho.
That if you are there and you feel that there are things that you need Jesus to solve in your life, he is the solution.
Ikiwa uko pale na unahisi kuna mambo kuna ambayo unahitaji Yesu aweze kusuluhisha, Hii ndio suluhisho.
Money cannot bring solution.
Wanadamu hawezi kukupea suluhisho.
Marriage cannot bring solution.
Ndoa haiwezi kuleta suluhisho.
Professional cannot bring solution.
Taaluma haiwezi kuleta suluhisho.
Only the blood.
Damu peke yake.
Only the man of sorrows.
Mtu wa simanzi peke yake.
Familiar with our weaknesses.
Anayejua ile udhaifu wetu.
Familiar with our condition.
Anayejua ile hali yetu.
Familiar with our situation.
Anayejua hali yetu.
Familiar with our diseases.
Anayejua magonjwa yetu.
Familiar with our pain.
Anayejua uchungu wetu.
Familiar with our heartbreak.
Anayejua kuvunjika kwetu moyo.
Can restore us.
Anaweza kuturejesha.
Only the man of sorrow
Mtu wa simanzi peke yake anaweza kuleta suluhisho katika maisha yetu.
can bring solution in our life. I know you know me better, Jesus. I have come before. Lord, I know you know me better. Jesus, I know you know me
better, Jesus.
I know you know me better, Jesus. Father, I have come.
Before you.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
But I thank God so much
Lakini nashukuru Mungu sana
that among many people,
ya kwamba miongoni mwa watu wengi,
someone has just said that I need these prayers.
mtu ameona ya kwamba anahitaji maombi haya.
He may look confused just the way mankind can think.
Anaweza kuonekana ni kama amepotea, lakini kama vile wengine wanaweza ona.
But I remember a story in the Bible.
Lakini nakumbuka hadithi kwenye Biblia.
A man who was a mad person for 38 good years.
Yule mtu aliyekuwa mwendawazimu kwa miaka 38.
He broke every chain that he was chained with.
Alivunja kila mnyororo aliyekuwa amefungwa nayo.
But the moment he encountered Jesus,
Lakini wakati alikutana na Yesu,
that condition,
hiyo hali, hiyo hali iliondoka.
that situation left. People knew him as a madman.
Watu walimjua kama mwenda wazimu.
People knew him as a disowned man.
Watu walimjua kama mtu asiye na heshima.
He was rejected.
Alikataliwa.
But the moment he had an encounter with Jesus,
Lakini wakati alikutana na Yesu,
Decapolis. The name Decapolis means many cities.
Miji mingi,
And he preached the gospel.
akahubiri Injili.
So I want to pray
Hivyo nataka tuombe na mtu huyu, na ikiwa uko pale na unasema
with this man. And if you are there and you say that I just need an encounter,
nahitaji tu kukutana na
I need the refreshment of my soul.
nahitaji kuuishwa nafsi yangu,
The burden of sin is so heavy.
mzigo wa dhambi ni mzito sana.
If you are there,
Ikiwa uko pale
you are feeling shame,
na unahisi aibu, unasema
you say, I cannot go there.
siwezi enda pale,
I want you to repeat this prayer
nataka urudie ombi hili
in Kiswahili, in the mighty name of Jesus.
kwa Kiswahili katika jina kuu la Yesu.
Then we pray. Useme, Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninatubu uovu wangu, natubu dhambi zangu, hata makosa yangu, natubu dhambi za maisha yangu, ili ukanisamehe na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo wa Mungu. Usiku wa leo Baba, nimepata kusikia ya kwamba iwapo jina langu halitapatikana kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo, sitaingia, na ndiposa naungama dhambi zangu usiku wa leo, nionee rehema, ukanirejeshe na ukanitumie Roho wako Mtakatifu akawe msaada wa maisha yangu. Niongoze katika mapito ya uhaki, niongoze katika mapito ya utakatifu, ukanisaidie katika hii safari ya mbinguni. Ninaokoka katika jina kuu la Yesu Kristo. Let me pray for you and also pray for this man.
Wacha niwaombe na pia niombee mtu huyu.
Let me pray for this man.
Wacha niombee mtu huyu.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
familiar with our weaknesses,
ujuaye udhaifu wetu,
familiar with our conditions,
ujuaye hali zetu,
familiar with our life,
ujuaye maisha yetu,
you who is the man of sorrows,
wewe uliye mtu wa simanzi, tunakuja mbele zako
we come before you because you clothe vegetation with your glory.
kwa sababu ulivika ile mimea na utukufu wako,
You clothe the sky with the stars and the moon.
ulivika ile anga na nyota na mwezi.
And today, we can see the beauty of your creation.
Na leo tunaweza kuona urembo wa uumbaji wako.
We come before you today
Tunakuja mbele zako leo
as we surrender our life before you.
tukisalimisha maisha yetu mbele zako.
Lord, I surrender this young man before you.
Bwana anasalimisha kijana huyu mbele zako.
You know him, the condition he is in,
Unamjua hali aliyomo ndani, familia anayotoka kwayo, unamjua
the family he come from. You know him because you created him.
kwa sababu ulimuumba.
And tonight, he has come out to seek for prayers.
Na usiku wa leo amejitokeza kutafuta maombi.
Lord, I pray that the grace of God, the mercies of God, the power of God, the healing of God, the restoration of God, the favor of God, the blood of Jesus, the power of the word of God.
Bwana, ninaomba ya kwamba neema ya Mungu, rehema za Mungu, nguvu za Mungu, uponyaji wa Mungu, kurejeshwa wa Mungu, kibali cha Mungu, damu ya Yesu, nguvu ya neno la Mungu.
May remember this man,
Ikumbuke kijana huyu, hata familia yake anayotoka kwayo.
even the family he come from. I bless him and I
Ninabariki
He came totally confused.
Alikuja akiwa amechanganyikiwa kikamilifu, alionekana kama ni mwenda wazimu.
He looked mad. Lord, but he was about to hang himself.
Lo Bwana, lakini alikuwa karibu kujiua.
But after prayers,
Lakini baada ya kuomba, Bwana ulimbadilisha na ulimtuma na ukamweka, ukaweka familia, ukamrejesha kwa familia yake.
Lord, you changed him and you saved him. And you saved him. The family. You took him back to the family. Therefore, I glorify you
Hivyo basi Baba, nakutukuza kwa sababu nimeshuhudia na nimekuona na nimeona nguvu zako.
because I have tasted and I have seen you and I have seen your power. I declare their power.
Ninatangaza nguvu, ninatangaza mamlaka yako, natangaza utukufu wako ikamfunike katika jina kuu la Yesu.
I declare your authority. I declare your glory to cover him in the mighty name of Jesus. Mighty God of heaven, the Lord God of Elijah, the Lord God of Elisha, the Lord God of Moses, you who walk with the apostle,
Baba mkuu wa mbinguni, Bwana Mungu wa Eliya, Bwana Mungu wa Elisha, Bwana Mungu wa Musa, wewe uliyetembea na mitume, uliyetembea na Elisha, uliyetembea na Yohana Mbatizaji, unayetembea na manabii wako wakati huu, na tumeona nguvu zako, tumeona vipofu wakiona, tumeona viwete wakitembea,
you who walk with Elisha, you who walk with the John the Baptist, you who is walking with your prophet right now, and we have seen your power. We have seen the blind healed. We have seen the cripple raised. We have seen cancer being dried.
tumeona saratani ikikauka,
We have seen HIV AIDS being dried.
tumeona ugonjwa wa ukimwi ukiondolewa, tumeshuhudia, tumeona ile nguvu mbichi,
We have tested. We have seen the raw power. The raw power of the blood of Jesus.
nguvu asilia ya damu ya Yesu.
I pray in the mighty name of Jesus that you may remember the inhabitants of this place.
Ninaomba katika jina kuu la Yesu ya kwamba ukakumbuke wakazi wa mahali hapa, kumbuka wafanye biashara, kumbuka mama mboga ambazo wametusikiza.
May you remember the businessmen. May you remember the mama mboga who have just listened to us. I know they have taken a certain word.
Ninajua wamechukua kama neno fulani, wamechukua mwelekeo wa Mungu, amri ya Mungu, matakwa ya Mungu.
They have taken the directions of God, the command of God, the requirement of God. Lord, I pray for the boda bodas who have listened to me.
Bwana, ninaomba kwa bodaboda walionisikiza, hawakuwa tu wananisikiza mimi, walikuwa wanasikiza neno la uzima.
They were not just listening to me. They were listening to the word of life. And where Jesus, you came and you breathed your life, your Lord, it is the word of life.
Na wakati Yesu ulikuja na ukapumua ile neno lako, neno la uzima,
It has become the word of restoration.
ikafanyika neno la suluhisho, ikafanyika neno la uponyaji, ikafanyika neno la utukufu.
It has become the word of healing. It has become the word of glory. May you remember them as they go back to their homes.
Ukawakumbuke wanaporudi nyumbani mwao, wakarudi na furaha, wakarudi na ulinzi, wakarudi na uponyaji, wakarudi na uvuvio, katika jina kuu la Yesu.
May they go with a joy. May they go with a protection. May they go back with healing. May they go back with revival. In the mighty name of Jesus. Lord, I'm praying that you may remember this land called Mbuinzau.
Bwana, ninaomba ukawakumbuke hii nchi iitwayo Mbuinzau, uliumba na ukajua kutoka mwanzo ulipokuwa ukiumba ya kwamba watu hawa watakuwa hapa.
You created it and you knew from the very beginning when you are creating that these people shall be here. You knew very well the businessmen of this town, they shall be here listening to this word.
Ulijua vyema kabisa wanabiashara wa mji huu watakuwa hapa wakisikiza neno hili.
My prayer tonight is that you may change them, that you may transform them in the mighty name of Jesus.
Ombi langu siku wa leo ni ukawabadilishe, ukawabadilishe katika jina kuu la Yesu,
Breaking every altar,
ukivunja kila madhabahu, ukivunja kila uhusiano, ukivunja kila kitu ambayo haikutukuzi wewe, katika jina kuu la Yesu.
breaking every tradition, breaking everything that does not glorify you in the mighty name of Jesus. Lord, it is my prayer that the God of this house
Bwana, ni ombi langu ya kwamba Mungu wa mahali hapa, miungu ya mahali hapa sasa ikavunjike, ikaanguke chini
may now break down, may fall down, as it was the days of the Bible,
kama ilivyokuwa katika siku za Biblia,
when Dagons were broken down.
wakati Dagoni zilianguka chini.
Mighty Father, I pray that the Dagons of this town,
Baba mkuu, ninaomba ya kwamba Dagoni za mji huu, mapepo na majini iliyofanyika miungu ya mji huu ikavunjike katika jina kuu la Yesu, Katika jina kuu la Yesu.
mapepo na majini, that become the God of this town, be broken in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, I pray that the gates that has been placed in the spiritual realm, in this house, the gate of darkness, the gate of witchcraft, the gate of prostitution, the gate of tradition,
Bwana, ninaomba ya kwamba ile milango ambazo zimewekwa katika nyanja za kiroho katika mji huu, ile milango ya giza, milango za uchawi, milango za ukahaba, milango za ile
tamaduni that has been shielding your people
tamaduni ambazo ikikuwa kwa watu wako
from listening to your word.
kutokana na kutosikiza neno lako Bwana, ulivyofanya katika siku za Zakaria, katika siku za Zakaria, katika siku za Zakaria, katika siku za Zakaria imeandikwa ya kwamba milango ile mfalme, zile wafalme uliweka chini.
Lord, as you did in the days of Zechariah, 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 it is written that the gates, the kingdom, the kings were brought down. It is my prayer that you may remember this place and sanctify this place
Ni ombi langu ya kwamba ukakumbuke mahali hapa na ukatakase mahali hapa kutokana
from any form of idolatry.
na muungu yeyote.
Sanctify this place from every kind of idol worship.
Takasa mahali hapa kutokana na kuabudu kokote kwa miungu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hata wale ambao wamechukua majini, wamewekeza majini kwa kazi yao, imefanyika kuwa falme zao.
Hata wale ambao wamechukua majini, wamewekeza majini kwa kazi yao, wamefanyika kuwa falme zao.
Baba, tunatuma neno lako, maana neno lilikuja kutuponya.
Baba, tunatuma neno lako, maana neno lilikuja kutuponya.
Lord, may you deliver them.
Bwana ukawakomboe, Bwana ukawaokoe, Baba waokoe, wakomboe katika jina kuu la Yesu.
Lord, may you save them. Lord, save them. Deliver them in the mighty name of Jesus. Others, they went to the witch doctor, totally confused.
Wengine walienda kwa wachawi, wamechanganyikiwa kikamilifu, hiyo biashara ikafungwa, maisha yao imefungwa, ndoa zao zikafungwa.
Maisha yao ikafungwa, maisha yao imefungwa, ndoa zao zikafungwa. Oh Bwana, I'm praying ya kwamba kila milango that has been shut, like in the days of Jericho, when the doors were shut, Lord, I pray, may you break those doors in the mighty name of Jesus.
Oh Bwana, ninaomba ya kwamba kila milango ambazo zimefungwa kama siku za Yeriko, wakati milango ilifungwa, Bwana ninaomba ukavunje hiyo milango katika jina kuu la Yesu, kwa sababu wewe ndiwe Bwana, kwa sababu wewe ni Bwana, kwa sababu wewe ni mfalme, wewe ni Mwokozi, wewe ni mponyaji, wewe ni El Shaddai, wewe ni Adonai,
Because you are the Lord. Because you are the Lord. Because you are the King. You are the Savior. You are the healer. You are the El Shaddai. You are the Adonai. Alpha and Omega.
mwanzo na mwisho.
I pray that you may remember Mbuinzau.
Ninaomba ya kwamba wakumbuke Mbuinzau.
Lord, may you remember this land.
Bwana, tafadhali kumbuka mji huu
And may you remember this land.
na ukakumbuke nchi hii na ukawakumbuke.
And may you remember them. May you remember the inhabitants.
Tafadhali kumbuka wakazi na uwakumbuke, na ukalete uvuvio na ile mlipuko
And may you remember them and bring the revival and the thirst of the word of God,
wa neno la Mungu, ya kwamba watu hawa wakaweze kukiri,
that these people may cleave, desire, to have the desire
wakaweze kuwa na tamanio ya neno la Mungu katika jina kuu la Yesu.
of the word of God. In the mighty name of Jesus, I pray and believe you can shout a big amen wherever you are.
Ninaomba na kuamini. Amen.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I bless the Lord so much for the short period that we have shared the word of God.
Nabariki Bwana sana kwa huo muda mfupi ambao tumeshiriki neno la Bwana.
Tomorrow.